Githomo nikio kiambiririe.
Okay, baba bangi nyuma.
Alipoamka asubuhi, Patricia Njoki hakudhani kwamba huenda angejipata hospitalini akiuguza majeraha. Penzi lao limehimili mawimbi karne 6 na kujaliwa watoto 6. Yote sasa ni upepo, upepo usio na mahaba uliofukizwa chuki na unyama.
Riu enuka ambirire ke gutiri undu akambira, guti undu akambira na ndairi thina akandethia.
Alikuja akaniambia hakuna usaidizi atakaonipa. Na mimi nikamwambia hakuna mahali nitaenda.
Nani ndamwirire ni ndi mundu ninguthie tiga no mbikarire ava.
Nitakaa hapa hapa nijisaidie nitakavyoweza.
Miaka hiyo yote mumewe amekuwa baba kwa njia zote, ila sasa kachoka.
Akimbita, "Patricia ii, ati nie ngatura nthinaga nundu waku na mbia ciakwa ngitumagira na njira iria itagirire."
Akaniita, "Patricia, Patricia, yani nitaendelea kuteseka sababu yako. Natumia pesa zangu juu yako."
Ngimwira riu
Akainua panga.
Hasira za miaka mingi alizokuwa amezifungia mumewe zikampanda, kwake panga likawa suluhisho. Alipotekeleza kitendo hicho kwa ujasiri wa kiburi, akajifikisha kwenye kituo cha polisi cha Runyenjes.
The police were able to arrest him and recover the panga from him. But on visiting the scene, they found the lady lying in a pool of blood, and she was then rushed to Kieni Mission Hospital.
She's doing fine right now. The pain has minimized and she's doing
Si mara ya kwanza kwa mzee huyu kutekeleza kitendo cha kinyama kama hiki, na hata ametoka jela hivi majuzi.
ti kwaeni arambiririe,
Si mara ya kwanza ashakatakata mwingine akafa, na alipelekwa hadi rumande na akatoka.
no atemangire wingi na agikua, akithie rumande na.
Na sasa mumewe Patricia anatarajiwa tena kufunguliwa shtaka la jaribio la kuua. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.